Na ndoto yake. Alienda akaambia mamake, mimi Wamboi, mimi nataka kwenda Nairobi, niko kijijini, lakini ndoto langu litafaulu sana katika Nairobi. Na mamake akajiuliza, huyu mtoto nitampa nini? Mamake alitafuta rosari, akaitemea mate, akamwambia, hakuna kingine nitakupatia, nitakupatia Mungu na Mama Maria, nenda ukajoribie Nairobi. Na hapo ndipo tunaona kwamba huyu mwimbaji Mungu aliweza kumbariki na sifa zote alikuwa anazitukuza, na akasema nilifaulu katika maisha kwa sababu ya rosari. God is good. Our children, did we give them God? Ukiangalia katika shingo zao ziko na pembe ya nini? Wako na pembe katika shingo, wako na vitu vingine katika shingo, wako na aina ya wanyama katika shingo. Farasi inamaanisha nini katika shingo? Mbuzi inamaanisha nini katika shingo? Nguruwe inamaanisha nini katika shingo? Mimi kama ningejua, na ninaomba mnifanyie, na wale wote wanakuja kununua uniform pale watoto, kile mimi nafanya ni kutoa hiyo farasi katika shingo na ninaweka Mama Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Hatia isiyo ya mtoto, ananiambia hajawahi jua. Eli, mama na baba, mko wapi? God is good. Tuondoke hapo. Katika injili yetu tunaona kwamba hakuna chochote ambacho tunahitaji katika maisha. Tunamhitaji Mungu. Tunahitaji usaidizi wa neema ya Mwenyezi Mungu. Na katika injili yetu tunamuona baada ya Samueli kuitwa akawa mkuu. Tunaona wanafunzi wa Yohane Mbatizaji, na nataka niweze kueleweka hapa kwamba Yohane Mbatizaji alikuwa na wanafunzi wake, na mmoja alikuwa Andrea. Na wakati Yesu alijitokeza baada ya kubatizwa na Yohane Mbatizaji, Yohane Mbatizaji alikuja kutengeneza njia na akajiondokea. Mwokozi na Mesaya akachukua ushukani na akawaambia wafuasi wake, kuanzia sasa mimi sio mkuu, yule mkuu ni Yesu Kristo, mfuateni yeye. Na wanakimbia wanamuuliza Yesu, unaishi wapi? Na Yesu anawaambia, njooni muone. Na wanamfuata Yesu Andrea. Na Andrea naenda nafurahi sana kwa kuona Yesu. Anapendezwa na Yesu, anampenda zaidi na anakuwa na imani na matumaini. Na baadaye anaenda nyumbani, anamkuta ndugu yake ambaye anaitwa Simoni. Anamwambia, tumemuona Mesaya, nimemuona Mwokozi. We have seen the Savior. I have seen the source of our life. I have seen the King of the Kings. I have seen Omega and Alpha. Nimemuona yule ambaye anastahili kuabudiwa katika maisha. Na anamchukua ndugu yake Simoni. Na Simoni kufika pale kama Samueli, Mungu anamuita kwa jina, wewe ni Simoni, kuanzia sasa utakuwa ukiitwa Petro. Na kuanzia pale tunamuona waliweza kumfuata Kristo, na Mungu akaweza kumbariki Petro, akaweza kuishi katika mpango wake na akawa mwanzilishi wa kanisa Katoliki, the first pope. God is good. Kwa sababu Mungu anabariki watu wake. Ndiposa tunaambiwa kwamba katika masomo haya tuweze kujua hekima ya Mwenyezi Mungu. Tunaona kwamba Andrea na ndugu yake hawakuwa wanamjua Mungu, lakini walielekezwa vyema na mtumishi wa Mungu ambaye ni Yohane Mbatizaji. Mfuateni huyo ndiyo Mesaya. Na kutoka pale wakaingia katika mpango wa Mungu na Mungu akaweza kuwatumia vyema katika maisha. Tumsifu Yesu Tunamuona Eli alimuelekeza Samueli. Tunamuona Yohane Mbatizaji anawaelekeza Andrea na Simoni. Tunamuona Andrea anamchukua ndugu yake wa familia na anampeleka kwa Kristo. Wote walielekezwa kwa nani? Kwa Mungu. God is good.
All the time.
And that's why in our lives we must start our families with God. Na ndiposa tunamuona Mama Hana kuchukua mtoto yule akampeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunamuona Elizabeti alimchukua mtoto Yohane Mbatizaji akampeleka mbele ya Mungu. Na tunamuona Yohane Mbatizaji anawaelekeza wanafunzi wengine kwa Kristo. Naye Andrea anaelekeza ndugu yake Simoni kwa Kristo. God is good.
All the time.
That's how our family should be. Our family should be about Christ, not about drought. Hii ni Januari na Mungu ananyesha mvua. Sio mambo ya chakula tu. Hii ni Januari na Mungu ametupa chakula kwa sababu ya Mungu. And that's why in our families, watu wa Mungu, mtoto wa kwanza iwe amezaliwa na msichana wetu, iwe mmemzaa bila hata kufanya ndoa, mtoto huyo lazima aletwe mbele ya Mungu. And I wish the mwalimu wa dini yako hapa kwamba huyo mtoto lazima abatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Abatizwe. Na hata kama msichana hataki kumlete, kuna Eli mamake ama babake, kuna Yohane Mbatizaji mamake ama babake, mamake, kuna Andrea mamake ama babake, lazima apelekwe kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anasema anataka kuingilia mambo ya familia kupitia kwa njia zote. The first born is first born in everything. My dear people of God, when I was young, in our village there called Karandi Molo, tulikuwa tunalea mbuzi, not mbuzi, kondoo. Na mara nyingi kwa mchezo wangu, kabla nifungulie mbuzi katika boma na karibu na mlango, nilikuwa naweka geroa hiyo ya kuruka, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Yes, nafunga kamba ili nione hao mbuzi watabehave namna gani. Na mbuzi akikuta kamba pale, hajui kuingia chini, anaruka. Wote boma nzima wanakuja wameruka, wameruka. Nikafanya hivyo siku mbili, nikaona huyu mbuzi atakuwa kama mimi ni mwerevu. Nikatoa ile kamba. Na kutoa ile kamba, mbuzi wa kwanza alikuja ameruka, wa pili akaruka, mpaka wa mwisho akaruka. Na siku ya pili wa kwanza aliruka na akaruka na akaruka, lakini hakuna kamba. Kumaanisha the first mbuzi determined the nature of other mbuzi. Wa kwanza aliruka, ikawa ni tabia ya wale wengine wote. Kama hangeruka, wale wengine hawangeruka. That's how normally happen with the firstborn. They are firstborn in success. Sometimes they are firstborn in confusion. God forbid. And therefore we should take care as parents, because we are Eli, we are John the Baptist, and we are Andrew. Kumaanisha mtoto wa kwanza lazima akuje hapa, na Mungu akiwapokea anapokea wale wengine ambao watafuata. Na katika tumbo la mama linaweza kubarikiwa. Na ndiposa Mungu akiwaita hao watoto kila wakati wanamsikia, kwa sababu alikuwa wa kwanza kuwapokea. God is good. So there is no question in our firstborns. They must be baptized.